Kila jimbo au kila parokia au kila dekania, kama nilivyosema, kutokana na liturujia au kutokana na mahali husika ile katika parokia, dekania au jimbo. Lakini kiutaratibu wanaotumikia ni wanaume, lakini kuna sababu za msingi kwa nini wanatumikia wanaume. Lakini kuna parokia, dekania pia wako wanaotumikia pia wasichana ambao watumikia. Lakini kwenye mapokeo ya kanisa kwamba mtumishi wa altareni ni wa kiume. Lakini kuna sehemu mbalimbali ambazo watumikia wanawake. Lakini kwa nini sasa wanatumikia wanaume na kwa nini sio wanawake? Moja, kuna ujasiri. Ujasiri ni kigezo kimoja. Wapo wanaume wamefikiriwa kuwa na ujasiri katika kuhudumia hapa na pale kwa ukakamavu na wepesi. Tunaamini mtumishi wa altareni anapokuwa mwanamme ni mwanamme kwa sababu anakuwa na ujasiri. Hasa anakuwa na ukakamavu anapokuwa anapotumikia altareni. Lakini kingine pia uhuru. Uhuru. Watoto wa kiume wapo uhuru sana kuondoka na kuambatana na padi katika huduma zake. Watoto wa kike hufungwa na kubanwa na mama yao katika majukumu ya kifamilia, haswa nyumbani ya kila siku. Watoto wa kike pia wanapokuwa watumishi wa altareni wanabanwa na pia wanakuwa wana uhuru. Lakini mtoto wa kiume anapokuwa anapotumikia haswa masuala kwenda kigangoni, ibada mbalimbali, mtoto wa kiume anakuwa na uhuru sana kuliko mtoto wa kike. Lakini kingine pia kwenye swala la mavazi au nguo, tukiangalia kiutaratibu, nguo nyingi zimeshonwa kwa muundo wa kiume. Sasa wanawake wanapovaa zile nguo za watumishi kidogo zinakuwa ziko tofauti kwa sababu muundo umejengwa wa kiume. Lakini leo hii kama tulivyoangalia kwamba kuna watumishi pia wako wa kike ili wawe watumishi wa altareni. Lakini tukiangalia kwenye mashirika ya kitawa, mashirika ya masista, haswa kule kuna watumishi ambao wa kike. Ambao kwa nini wa kike? Mashirika wanakuta wote ni masista, na haswa wanapokuwa na sala zao au ibada zao hata misa zao pia, mara nyingi wanaotumikia ni wale walelewa ambao kabla hawajakuwa masista. Kwa hiyo tunaweza pia tukasema pia ni watumishi pia wa altareni, kwa sababu unakuta mtu ameingia kwenye shirika aspiranti, mposolanti, na wanaume pale hawapo, na pale naongoza misa takatifu ndo wale wanaomsaidia pale altareni. Lakini mapokeo ya kanisa wanatambua watumishi wa altareni ni wanaume. Lakini kwa sababu kama nilizoeleza hizo, lakini pia ni vigumu kuita kijana wa altare ambaye anaitwa altar boy, ambaye ni mvulana, maana zipo nchi, majimbo na dekania ambayo leo hii wanatumikia wa kike, ambazo wahudumu wa altare ni wasaidizi ambao wavulana na wasichana wanaita wote altar boy na altar girls. Na pia wapo wavulana wa mchanganyiko huu. Yafaa kwa urahisi sasa kuita bila ya kubagua, tuite wote wahudumu, tuite wote wahudumu, tuite wote wahudumu wa altareni. Kwa hiyo tunaweza tukasema wote ni watumishi wa altareni, lakini bila ya kusahau kwamba katika dini yetu, haswa dini ya Kanisa Katoliki, tuwaite wote ni watumishi wa altareni, lakini tuangalie msingi toka uliotoka kule. Vijana wa altareni ni vijana wa kiume. Hata tukiangalia wanafunzi wake 12 Bwana wetu Yesu Kristo, wote 12 wote walikuwa ni wanaume. Lakini mapokeo ya kanisa inatambua kwamba vijana wa altareni ni wa kiume. Ila bila kuwabagua sasa wasichana na wavulana tunaita wote watumishi wa altareni.